Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu vipi tutaishi na wazazi wetu, au vipi tuishi na wazazi wetu. Kuna maelekezo ambayo yametolewa na dini yetu kwamba tuishi vipi na wazazi wetu, sio tuishi vyovyote bora maisha. Hapana, kuna maelekezo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Maana au tafsiri ya aya hii ni kwamba Allah anatuamrisha tumwabudu yeye, yani muabuduni Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote. Yeye peke yake ndio anayestahiki kuabudiwa, wala hakuna chengine chochote kinachostahiki kuabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu baada ya kusema hivyo akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema, watendewe wema, wasikosewe, wasifanyiwe ujeuri. Lakini pamoja na masikitiko makubwa mno, tukiangalia wakati wetu tulionao sasa hivi huu, kila uchao utapata visa tofauti tofauti ambavyo vinakatakata moyo kutokana na wazazi wanavyofanyiwa. Samahani. Utasikia mambo ambayo tasilu minha alainu, jicho linatiririkwa na machozi, jinsi mtu alivyomfanyia mzazi wake, awe baba au mama. Watahzanu laha nafs, utapata visa ambavyo nafsi inahuzunika, inakosa raha kabisa, ukisikia kwamba kijana au binti kamfanyia mzazi wake hivi, kamfanyia mzazi wake hivi. Qisatan min qasasi al-uquq, yani utasikia visa vingi miongoni mwa visa vya kuwakosea wazazi, kuwafanyia ujeuri wazazi, kuto kuwathamini wazazi. Qisatan min qasasi juhudi al-abnai liabaihim wa kufrihim ma badhaluhu min ajlihim. Utasikia visa vya watu kupinga, kukanusha, kuwakanusha wazazi wao na kupinga yale ambayo walijitolea kwa ajili ya watoto wao. Wamefikia leo vijana, watoto wawe watoto ni wakubwa, ni watu wazima, ni wazee, maana kuna daraja. Kuna ambao wameshakuwa, utasema huyu ni mkubwa sasa, alafu kuna mtu mzima, alafu wengine wameenda kwenye uzee, wana wazazi wao nao washakuwa watu wazima na wazee. Lakini ukisikia habari wanazozifanya kuwafanyia wazazi wao, utasikitika, machozi yatatoka, moyo utakatika katika. Hili wala si jambo la kuzungumza kwa kinywa kidogo, tuzungumze kwa kinywa kipana kabisa. Ni mambo yapo haya yanafanyika. Hadha yarfa'u sautahu ala walidayhi, utamwona huyu anamnyanyulia sauti babake, yani hawezi kuongea na mzee wake kwa sauti ya chini, atamfokea mzazi wake, aya atanyanyua sauti kama yeye ndiye mzazi. Wayanharuhuma wayasjuruhuma, anawafokea na kuwakemea, wala hajali. Wayatasababu fi bukaihima, anawasababishia kukitakilio. Kuna mambo watoto wanawafanyia wazazi wao, wazazi wanalia, hana cha kumfanya. Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, kumfanya lolote hawezi. Upendo upo katika roho. Sasa mtoto hajui upendo huu jinsi anavyopendwa na mzazi wake, yeye ndo ana amkoromee, ampe matusi, amfanyie mambo mengi tu ya maudhi ya kero. Zaidi ya yote mzazi anakimbilia kulia, au kumsababishia huzuni na dhiki. Mtu anakaa ana dhiki kwa sababu mtoto wake. Baada ya kuwa mtoto ni faraja, iwe ni qurratu aini, mtu apate raha, afurahie mtoto, lakini mtoto anageuka anakuwa ni balaa, anakuwa ni nakama. Hizi hali zipo, sote tunazijua na tunaziona. Wa hadha yataafafu min awamirihima, huyu mwingine naye huku anatumwa na wazazi wake, lakini kabla hajakwenda kuna kitu kinatangulia, uf, yani kuna ile ya kutoa sauti na kutoa au ile ya ndani, jamani, mtu mwenyewe anaangalia move yake, anaangalia yuko ametulia na simu yake, anaangalia habari za michezo, sijui angalia kitu gani, mara aitwa na mama yake fulani, basi pale pale, baba mama hawakukuona, je, Mungu hajakuona? Na yeye ndiye aliyekwambia wabil walidaini ihsana. Hii ni hatari. Naam. Wayarfudhu tanfidha talabatihima, kuna wengine anakataa kabisa, anatumwa na mzee, anaambiwa na mamake fanya hivi fanya hivi, anakataa kabisa. Hizi ni hali zipo. Ma qudratihi ala dhalika, pamoja na kwamba ana uwezo wa kulifanya hilo. Kwa hiyo anataka amfanyie mzazi wake lile ambalo analitaka yeye mwenyewe. Na ukiangalia kuna wengine anamkabili baba yake au mama yake biwajhin abis, kwa uso mgumu, uso uliojikunja. Mtu anaongea na baba yake au mama yake kakunja uso, lile jambo halitaki, ndani kuna ile off, alafu na huku kwenye uso kakunja uso. Wayandhuru ilayhi mashazira, na anawaangalia wazazi wake kwa jeuri, kwa ufyosi, kwa kibri. Wayuqati'uhuma, na anawakata, ni anakata mawasiliano na wazazi wake. Wayatruku lisghaa lihadithihim, hataki hata kusikiliza mazungumzo yao, hata maongezi yao hataki kuwasikia. Hawa ni watu ambao wamezaliwa na hawa wazazi. Wa hadha yuti'u zawjatahu fima yajlibu dharara ala walidayhi, mwingine naye anamtii mkewe, anamtii mke wake katika mambo ambayo yanawaletea madhara au yatawaletea madhara wazazi wake. Hili ndio limesambaa kabisa, limeenea. Kuna watu wawatii wake zao, wazazi hawana mpango. Mzazi wake akisema, ndio kama tulizungumza hapo nyuma, akiambiwa na mzazi wake Atamkunjia uso, atakereka, atazungumza naye kwa maneno magumu. Lakini kwa mkewe mpumbavu, yani mpumbavu wa kutupa. Maana mpaka nguo za kumnunulia mama yake pia mkewe, zile nguo zake alizozivaa zile kashazinanii zishachujuka, ndo amezimpelekee mama. Jitu la cheka cheka tu. Upuuzi gani wewe? Utapata mama tena mwingine zaidi ya huyu? Wake wamejaa baba. Mwanamke ni kama vile gesti, leo waingia, kesho naingia gesti nyingine. Sio mfano kama nakusudia kuwadhalilisha wanawake, hapana. Yaani kwa nyumba hizi za wageni, si mtu anaingia alafu anaweza akaiacha ile akachukua nani nyingine. Lakini mama yako, baba yako, utampata mama mwingine we. Mama ni yule yule, awe na chongo, awe kilema, awe bubu, awe kiziwi, awe maskini, awe mlevi, awe ndio mama yako huyo. Utampata wapi tena? Sasa watu wanawatii wake zao, baba yake afana njaa, lakini mke ala chipsi, ala biriani, ala nini, alafu afurahi kweli, akaa bwana, wala hana wasiwasi bwana. Akipigiwa simu aona kero gani huyu mzee ananipigia simu mimi. Wa hadha yashtumu walidayhi, mwingine naye anawatukana wazazi wake wawili. Utashangaa kwamba kuna nani anayeweza kuwatukana wazazi wake wawili? Kuna ambao wanawatukana wazazi wawili live mubashara kabisa, na kuna ambao wanawatukana kule kumtukania mwenzako mzazi wake, na yeye akakulipizia, na yeye akakutukania mzazi wako, ndio umemtukana mzazi wako. Aliyasema haya Mtume mbele ya sahaba zake sallallahu alaihi wasallam na hawa nao ridwanullahi alaihim, kwamba mtu kumtukana mzazi wake. Masahaba alimuuliza akasema hivi, anaweza kweli mtu kumtukana mzazi wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio, ni vile mtu anamtukana mzazi wa mwenzake na yule mwenzake aliyemtukania mzazi naye anamwambia na wewe pia ndio umemtukana mzazi wako. Na haya yanafanyika sana. Wayatamanna zawalahuma min alwujudi liyastarih, mtu anatamani wazazi wake wafe, waondoke, wewe hawapo kabisa, ili apate raha. Bal wasala al-amru ila dharbi bil aidi wal arjuli wan ni'al. Hayakuishia hapo, haya mambo yamefikia mpaka mtu kumpiga mzazi wake makofi, kumpiga mangumi, kumpiga mateke na kumpiga hata kwa kanda mbili, kumpiga nazo. Haya yamefikia bal ma'a tardi min albayt, na kumfukuza kabisa nyumbani, au ilqaihima fi dauri au fi duri alajaza, au kuwapeleka wazazi kwenye nyumba za kuhifadhia wazee. Mtu anasema hakuna hiyo siku hizi, hakuna hapa Tanzania, zipo labda zile zimeondoka. Morogoro kule kuna liona kule kuna nyumba ya watu wazima wamewekwa pale, mtu anakula raha na mke wake na wanawe. Raha gani hiyo unakula mzee wako anapata tabu? Hiyo ni raha kweli hiyo? Raha bwana, usikie mzazi wako mashallah, alhamdulillah, katulia, anapata raha. Inshallah fuatilia hiki kipindi chetu hiki, vipi tuishi na wazazi wetu. Wewe fuatilia, utakuja kuona visa vingi vya kusikitisha na vya kuliza, kama wewe umo umo, ili ujiweke sawa. Tunatoa hizi mada ili tukumbushane, maana sisi kama Allah alivyotuambia, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ni umma bora, tumekuwa umma bora kwa watu wote, kwa umma zote zilizokuja, sababu sisi tunaamrishana mazuri, tunakatazana maovu, na tumeamrishwa fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kwa hiyo kupitia media sisi tunayasema haya kwa sababu tuna hakika sauti zetu zitafika mbali kupitia media. Naam. Alafu vile vile hili jambo halikuishia hapa tu, bal taadda dhalika wallahi ila alqatl, limepitiliza, limechupa mipaka mpaka watu kufikia kuwaua wazazi wao. Watu wanaua wazazi wao ni muda wa karibuni tu. Tumesikia kuna binti si Kilimanjaro kuni kamua mama yake kwa sababu ya pesa. Yaani pesa ni bora leo kuliko hata mzazi wake mtu.
Kuna watu ambao wanataka maisha yani vyovyote vile, kwa hali yoyote, kwa haramu, kwa nini, vyovyote vile ayapate. Na watu wa namna ni watu hatari, yeye bora maisha tu. Sasa mtu inafikia mpaka kumua mama yako au kumua baba yako ili upate hela wewe. Kuna raha gani? Pata hela, unamkumbuka mzee wako, mzee wangu alivyonilea akanisomesha, mama yangu kachukua ujauzito miezi 9 kapata tabu, kuja kujifungua balaa, kuja kunilea mpaka nimefikia hapa, lazima mama yangu apate raha. Ikiwa hauna basi hayo tunamwachia Allah. Lakini unacho, kwa nini mama asipate raha? Kwa nini mzazi asipate raha? Sasa wewe unakwenda kula raha na nani? Wewe mtu ambaye mpaka unafikia kumuua mzazi wako. Yani imefikia hivyo. Hunaka, naam, kweli hunaka man qatala walidahu au walidahu au walidatahu. Wako watu ambao mtu amemuua babake au amemuua mamake. Wala haula wala quwwata illa billah. Ni kwa nini wanafanya hivyo watu? Kuna kitu pia kinakosekana. Unajua mafunzo ya dini yakikolea kwa mtu hawezi kufanya mambo mazito namna hii. Maana yeye mwenyewe anarudi. Maana mtu akishamsoma Allah, akimjua, akamkubali Allah, anarudi anakuwa mcha Mungu huyu. Mcha Mungu hawezi kufanya mambo kama haya. Kwa sababu haya matukio yote yanayotokea, wizi, kuua, kuzini, kunywa pombe, umbea, fita, watu si wacha Mungu. Lakini wacha Mungu hawawezi kufanya hivi. Mcha Mungu hawezi kufanya hivi kabisa, kwa sababu anamwogopa Allah.